أخي لا تشكو المذلة باكيا، فإلى متى ستظل تبكي شاكيا؟ أتطيب نفسا أن تثير مدامعي مثل النوائح ينتحبن سواسيا.
Angalia kwenye hii adhabu ya nini, fitna ya kaburi, watu kuulizwa maswali. Kuna wanaopinga na wako hapa hapa Mombasa hii hii, zama zetu hizi hizi, mwaka huu tulioko, siku ya leo, time ya leo. Sijui mkashangaa pengine mkaona mambo ya kitambo. Hayo yako sahihi. Hivi tunavyozungumza kuna watu wana itikadi hiyo ya kwamba watu hataulizwa, lakini waweza kupeana gomba. Waweza kupeana moja gomba. Gomba yani ni majibu. Wakienda katika mazishi pale, mtu ashazikwa, alafu yuwasimama mmoja amuita yule maiti, ya fulani ibn fulan. Yule maiti wainuka yuakaa mwenyewe, asema ndio, yuko chini kaburini, huyu bwana yuko juu duniani. Kisha yomwambia, wakija malaika wawili wasikutishe, hao ni viumbe kama wewe tu, usikutishe kabisa. Wakikuuliza marabbuka, sema rabbi Allah. Ma dinuka, sema kadhaa. Wajibu tu, hata usibabaike, yani ni viumbe kama wewe hao. Basi wanasema baada ya shamba vile, wale malaika wakija washikana mkono. Angalia maneno ya mahamri hao. Maneno mtu akila mahamri mingi ndio zungumzao maneno. Akimaliza kusema hivyo, wale malaika washikana mkono, wamwambia Munkar, amwambia mwenzake Nakir, tuzetu. Kwa nini? Shafundishwa yule bwana. Sisi tuenda kama tuenda kujisumbua tu. Watu wapunguze kula mahamri Waislamu. Kwa hisani zenu. Maneno gani yake hayana kitu wala maguu? Sasa itakuwa kuna maana gani Mungu kuweka Munkar na Nakir? Si aondoshe tu basi. Manake kila anayezikwa jamaa simame. Usimama na karatasi akafundishwa sawa kama yuko klasini. Sema akiuliza marabuka, sema rabbi Allah na kadhaa kadhaa, tena asema asikutishe. Nakumbuka mmoja katika walimu wetu bado yuko hai, Mungu ampe umri, asema huyo anayemwambia maiti malaika usikutishe, lau malaika atatoa mkono mwambia wewe sema nini huwa tusimtishe sisi. Huketi hapo, utakimbia kikoani pale, utafute pahali na ukuta uruke. Wewe mwambia maiti asikutishe. Watu hata hadithi za ambazo hazina kichwa wala maguu bwana. Ndipo pale sasa tukipanda pressure watu hutuona pressure zetu tu, hawaoni haya maneno ya kipuzi yanayozungumzwa, hawayaoni wao. Wao huona ile pressure ya wenye kukemea peke yake. Wewe utazungumzaje maneno hayo Sheikh? Watu wafundishwe. Ngama kumwambia Mwenyezi Mungu, yani kazi ya bure au maswali ulioweka huko. Ni kazi ya bure. Sisi tutapeana tu goba, tutafundishana. Na Mwenyezi Mungu kuweka ni kwamba wema ndio wajibu, waovu washindwe kujibu. Hai, ikiwa waovu pia watafundishwa wajibu, mtu afanye atakavyo, kisha takuwa tuhusiana huko. Said bana, usisahau bana, hata kama uko safari wewe piga simu wakumbushe, waambie lile gomba usisahau kwa hisani yako. Hii dini hii sijui watu wapeleka vipi, haki ya Mungu tena. Utakwenda kwenye mazishi uyaone, ama uambiwe yale maji yanayomiminiwa mtu yale, ile ndoo inayoitishwa ile. Hakuna kwanza kumiminiwa maji kwenye kaburi. Miminwe hivi, wasema yale maji yapenya kwenye mchanga, yakapasua mbao, yakaingia kwenye sikio la maiti. Kisha maiti akisikia maji ameingia, yuketi. Ah, mimi nimekufa kumbe. Na kuna watu wameketi usikiza maneno kama haya ya. Hasijui hawana akili, sielewi mimi. Mtu hajiulizi huyu azungumza nini huyu? Mambo mengine kiakili tu. Hataki aya wala hadithi. Hakuna mambo ya maji kumiminia wala juisi wala lolote hapa. Wewe utainushwa na Munkar na Nakir ndo watakao kukalisha. Na maswali utaulizwa, hakuna kufundishwa wala kupeana gomba. Huyajui kwa sababu amali yako ni mbovu, utakula mkongoto. Wewe ni mwema, utajibu. Wateni karatasi zenu hizo, sijui malaika sikutisha akisema marabuka, kazitieni kibiriti mzichome. Al-iman bi fitnatil kabri. Fitnatil qabri, hili ni jambo lazima Muislamu aliamini. Lingine ni adhabul qabr. Adhabul qabri wa naimihi, adhabu ya kaburi Na neema zake. Katika kaburi kuna neema na katika kaburi kuna adhabu. Kaburi ima liwe ni raudhatun min riyadhil janna ama liwe ni hufratun min hufari annar, ni shimo katika mashimo ya moto ama iwe ni bustani katika mabustani ya peponi. Kaburi lazima liwe moja katika hayo mawili. Kwa hiyo mawili haya ya fitna ya kaburi na adhabu na neema yake yanaunganishwa na yale matatu tuliyoyataja kuamini siku ya mwisho. Kwa hiyo atakuwa ni mambo mangapi? Matano hayo. Lazima uwe ni mwenye kuamini. Amini utafufuliwa, amini utahisabiwa, amini utalipwa ima ni moto ama ni pepo, amini kwamba ukifa utaulizwa maswali, amini kwamba ukifa ima uadhibiwe kwenye kaburi ama uwe na raha kwenye kaburi. Tukiamini hivyo, kuna faida fulani itakuja katika nyoyo zetu sisi kama Waislamu. Jambo la kwanza ni utakuwa na hamu na pupa la kufanya taa kwa kutarajia thawabu za siku hiyo, kwa kutarajia thawabu za siku hiyo, ili uwe ni mwenye kufanya mambo mema, ujifuki kweli kweli. Watu hawaingii peponi kwa sababu ya ukabila, wala hawaingii peponi kwa sababu ya usharifu, wala hawaingii peponi kwa sababu ya kufundishwa sijui na kupewa. La, utaingia peponi kwa amali zako utakazozifanya. Basi kuwa kabila utakalokuwa, shekhe. Na hayo tuyafahamu shekhe, yako wazi kwenye Qur'ani. Bilal alikuwa mweusi kabisa. Mtume amwambia, wafanya amali gani? Mbona nakusikia, nasikia nyayo zako watembea peponi. Alafu Abu Lahab, huyu ni damu yake Mtume kabisa, usharifu wake hauna hivi wala hivi, lakini yuambiwa nini? Sayasla naran dhata lahab, taingia motoni, hakuna usharifu, hakuna lolote, maadamu ni muovu ni muovu tu. Kwa watu wasivunjane moyo kwamba hakuna kuingia peponi sijui mpaka uwe hivi, mpaka uwe mwenye, mpaka uwe nani. La, peponi kila mmoja ataingia. Kibali cha kuingia peponi ni wema wako na dini yako ilivyo, hakuna jambo lingine. Tumefahamiana Waislamu? Sasa tukiamini hizi nukta tulizozitaja kuhusiana na alimanu bil yaumil akhir, inatuletea tunakuwa na hamu ya kufanya mema ili tuyapate yale yaliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu utakacho. Kama yule aliyeingia wa mwisho kuingia peponi ataambiwa tamani, atatamani apewe, kisha mbwe tamani tena, atamani apewe, tamani baba, atamani apewe, tamani tena, mpaka mwisho. Hadithi nasema matamanio yote atakwisha. Hebu imagine wewe, huo ni utajiri wa kiasi gani? Mwenyezi Mungu amwambia mja wake wa mwisho kuingia peponi, tamani unachotaka wewe takupa. Ule bwana kila kitamani yuapewa, mwisho atambua tamani, anasema sijui tamani nini tena, shamaliza. Ni mambo ambayo hayaelezeki yaliyoko peponi. Si mambo hapa ukiona hoteli tu pigane simu, vipi Said kwenda hapa ukikata kona hapa kwa kina nani hapa kuna hoteli fungu, ushaingia? Jamaa anaisuka hoteli. Amesuka nini? Mambo ya kidunia tu hapa amesuka. Ukienda ukiingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie hiyo pepo ilivyosukwa shekhe. Watana na vibanda vya nini hivi shekhe? Ati kwa kuwa glasi yake huko chini nyembamba, juu impanuka hivi, basi huwaona sijui nini. Hakuna chochote shekhe. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeweka vitu katika pepo shekhe. Mtume asema hujawahi kuviona toka uzaliwe, hujawahi kusikia, wala havijawahi kupita kwenye akili yako ukaimagine kwamba viko hivi pia. Mpaka utakapoingia siku hiyo ndo utakapojua. Vile vile ukiamini siku ya mwisho na yatakayotokea, unakuwa na hofu. Unakuwa na hofu ukisikia adhabu zilizoko huko, unakuwa na hofu ya kukaa mbali na maasi. Utakapojua yaumul akhir, ukiamini na hali zitakavyokuwa huko, yale mazuri utakayoelezwa, ulioelezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume katika Qur'ani na Sunna, unakuwa na hamu ya kufanya mema ili uyapate. Na yale mabaya atakayokuwa siku ya Kiyama kwa wale waovu, Ukiyajua unakuwa na hofu, unakaa mbali na maasi kama yale, kwa kutaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na adhabu yake kali siku hiyo ya Kiyama.
قصائدا وأغانيا. قل لي بربك هل تريد نصيحتي؟ إني سألتك فاستمع لسؤالي.